Na tuko Kigoma kama ambavyo naona leo ni tarehe 31. Toka tumeanza safari tuko na story nyingi sana na Nai Official. Right now tunaelekea kwenye show. Mambo vipi Nai?
Poa, mambo?
Mizuka.
Yeah, I'm good.
Umependeza kinyama.
Nashukuru.
Nani ambaye kakuvalisha?
Nimejivalisha mwenyewe, si unajua mimi mnyama. Makeup by Nai Beauty hivyo. Hair by Jonijo, dress hivyo. Najivalisha mwenyewe.
Ya, kabla hujavaa kitu ambacho unaangalia sana ni nini?
Naangalia kwanza naenda kwenye nini? Naenda kwenye party, naenda kwenye interview, naenda kushoot. Kwa hiyo naangalia kwamba mavazi fulani yanafaa kuwa na, yani shughuli fulani inafaa kuwa na mavazi fulani. Sio unavaa hivi afu unaenda kwenye kibao kata. Au unavaa dira, unavaa bukta msikitini, kwa hiyo hivyo.
Yes, hizi siku chache ambazo umeishi na Diamondplatnumz kuanzia safari ya Dar mpaka hapa Kigoma. Umemuona Diamond ni mtu wa aina gani?
Ni mtu kwanza ambaye ana focus. Yani yuko ana kutokana na vitu vingi anavyovifanya, yani ana power, yani ana akili, ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye yani mtu mwenye, yani he's a good boy, yeah.
Yes, kuna stori nyingi sana mtaani. Wewe ni moja kati ya shuhuda ambao umeanza safari kuanzia Dar mpaka Kigoma. Stori nyingi za mtaani kwamba Diamondplatnumz amefeki mashabiki. Unaliongeleje? Stori nyingi amefeki mashabiki.
Sio kweli, kwa sababu kuna video ukiangalia imepostiwa kwenye page ya Wasafi, ya page ya TV, sijui ni radio. Kuna video inaonekana kabisa zile bendera zipo, na ile video aliyoshoot ameshoot hivi kaje kaonekana huku mbele upande wa Diamond. Kwa hiyo sio kitu cha kweli. Yani mtu ana fake mashabiki vipi? Watu waache ku hate. Kama mtu anafanya vizuri na ni star na ni mkubwa, watu inabidi wakubali. Tanzania tuache mambo ya ku hate, mambo ya kusema sijui ka fake mtu, sijui ka fake watu, sijui bendera, sijui nini. Hiyo vitu havina msingi. Yani tayari mtu ni mkubwa, ni mkubwa. Natangaza Tanzania, nchi za nje, sehemu nyingi. Kwa watu waache ku hate.
Yes, kitu gani ambacho Nai ametuandalia leo kwenye stage ya miaka 10 ya Diamondplatnumz?
Tupo kama special appearance, tupo. Kwa hiyo chochote kitakachoendelea watu wataona, lakini kama hivyo tuko backstage, Wanyamwezi, Wanyamakali, tumepoa hivyo. Yeah.
Natisha tisha.
Balaa zito, bango kubwa.
Yes, msanii gani ambaye ni nyimbo gani ambayo kwa Diamondplatnumz kwamba akiingia tu stage lazima uinuke?
Zote. Zote. Zote.
Yes, na kitu gani ambacho kimekukosha sana Kigoma?
Vitu vingi, bata hizo, nini nini, tunapiga story na watu wengi kwa hivyo.
Yes, watu wengi wanajiuliza Nai akija kama special appearance kwenye miaka 10 ya Diamondplatnumz anachukuliwa chukuliwa tu, hata alipwi, hata afanyi, hana care, hana nini kama watu wengine ambao wanasema. Unamzungumziaje Diamond katika maandalizi ya kulipwa, sehemu ya kulala, accommodation zote?
Analipa watu vizuri, ndio maana watu wanaweza kuja mpaka huku. Au madansa sijui, au watu ambao wameapia, au akina Wolper, akina nani. Hivyo kama labda mtu ana support, ana support, lakini kama mtu anafanya kazi, anafanya kazi. Ana miayusho, watu tumefikia hoteli nzuri, hoteli kubwa, tunakula asubuhi, mchana, jioni. Nataka kea gani sasa? Nataka mwe mnabebwa mgongoni au? Wabongo si unajua wanapenda kuongea, kwa hiyo
Yes. Na kuna stori nyingi ambazo zinasema kwamba wote walioenda Kigoma wamepoteza muda. Hebu clear hii shit.
watu wana talk shit, hakuna aliyopoteza muda, kila mtu ana malengo yake na vitu vyake anavyofanya. Mimi nimekuja kama hivyo as video model, video vixen, na mimi pia na watu wangu, pia nimekuja na timu yangu ambayo ni Nai Beauty Salon, ambao wanaweka wasanii rangi, wanawapaka makeup hivyo Kinyamwezi. Sasa mtu kapoteza muda, ni mimi kama nimeingiza hela nimepoteza muda, ni so kupoteza muda.
Mwaka unapinduka leo. Mwaka 2020 Nai Beauty tunategemea kumuona wapi?
God is great, kila siku zinapozidi kwenda ananibariki, kwa hiyo nazidi kumuomba anibariki na ndoto nyingi na vitu vingi nafikiria. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inshallah aendelee kunibariki, watu waendelee kunisupport na surprise nyingi 2020. Kwa hiyo nahisi pia ni mwaka wangu wa kutoboa hivyo, yeah.
Yeah, hongera sana. Kitu gani unaweza kutugusia kidogo?
Nawapenda, sina cha kuwagusia ila nina project 2020, watu wa stay tuned, mnyama mkali anatisha hivyo yani.
Yeah, special appearance ya Nai Beauty tulizoea akiwa na Moni, lakini right now hatuioni kwa sababu gani?
Ukiona hivyo Moni alikuwa yeye kama Wasafi ya mwaka jana.
Yes.
Moni alikuwa yuko kwenye show na mimi nilikuwa kwenye special pia. Kwa hiyo kila mtu ana nanili yake kwenye upande wake.
Lakini watu stories zilizopo Nai eti wameachana na Moni. Unaweza uka clear vipi hapa?
Cha kuclear, sitaki kuongelea mahusiano yoyote, sitaki kuongelea kuhusu mahusiano yoyote.
Yes, tumtegemee naye kumuona kwenye video gani hivi karibuni? Na msanii gani?
Ya kwangu tu.
Hii ni exclusive. Kwa hiyo naye unaingia kuimba tena?
Tutajua 2020 inshallah, Mwenyezi Mungu atupe uhai. Yeah.
Sasa hivi Amber Lulu ametoka kwenye stage, hapo utakuwa umeona kile ambacho amekifanya. Una kipi cha kucomment?
I'm always waga mbwembwe nyingi. Kwa hiyo anatisha kiukweli. Mwenyezi Mungu anambariki, mambo yake yanaenda.
Una kipi cha kushare na mashabiki wako?
Nawapenda sana, endelee kunisupport 2020 mwaka wangu.
Yeah, over.
Mwaka wa Nai wewe.